Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika miaka 3 iliyopita. Nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais pamoja na serikali kwa kufikisha miaka 3, nchi yetu ikiwa ina utulivu, nchi yetu ikiwa ina na watu wakiwa wanafanya shughuli zao za kiuchumi kama ilivyo kawaida. Wiki yote hii kumekuwa na shuhuda mbalimbali zikitolewa na wizara za serikali, taasisi za serikali, hali kadhalika taasisi za umma na vyombo vya habari. Na nichukue fursa hii kuvishukuru vyombo vya habari kwa kazi hiyo nzuri. Na shuhuda hizo zimekuwa zikihusu jambo hilo, mafanikio ya serikali katika miaka 3 iliyopita. Kila mtu amegusa katika nyanja ambayo ni ya kwake katika sekta yake, na vyombo vyetu vya habari vimefanya majumuisho kwa kiwango kikubwa kupitia vyombo vya kielektronikia kama televisheni na redio, mitandao ya kijamii pamoja na vyombo vya kawaida vya machapisho. Hii ni fahari kwetu wa Tanzania kwamba tuna nchi ya amani, nchi ambayo tunaweza tukakaa na tukawa na muda wa kufanya tathmini ya kila kilichofanyika katika miaka 3 na hatimaye kufurahia na kuangalia njia tunayokwenda hapo mbele. Kwa hilo ninapenda nimpongeze Mheshimiwa Rais wetu. Leo nitazungumzia mafanikio hayo ambayo ni mengi sana. Kwa hiyo nitagusa sehemu ndogo, lakini nitagawanya katika maeneo manne. Eneo moja litakuwa ni uchumi, fedha na uwekezaji, miundombinu na uchukuzi, huduma za kijamii, alafu tutamalizia na uhusiano wa kimataifa, ulinzi na usalama. Tukianza na maendeleo ya kiuchumi, uchumi wa nchi yetu Tanzania umeendelea kukua licha ya athari za mlipuko uliotokea miaka michache iliyopita wa Uviko 19 na kufuatiwa na vita kati ya Ukraine na Urusi ambazo zimevuruga taratibu za mambo yanapokwenda kiuchumi duniani, na halikadhalika kuingia pia kwa vita katika eneo la Mashariki ya Kati. Kabla ya tatizo hilo, kabla ya hali hiyo mbaya, uchumi wa nchi yetu ulishafikia kukua kwa zaidi ya 7% ikiwa 7.1%, 7.2%. Na baada ya mtikisiko huo uchumi wetu ulishuka ghafla na kukua kwa 4.2%. Lakini kutokana na utendaji mzuri wa serikali tumeanza kurudi juu na sasa tumefikia ukuaji wa 5.2%. Aidha, Tanzania imeendelea pia kuwa katika kundi la nchi za kipato cha kati ambacho ni pato la wastani la kila mwananchi kwa mwaka, ambapo 2019 tulikuwa kwenye dola 1080, kufikia mwaka 2022 ni dola 1200. Bado tunaendelea kusubiri takwimu za Benki ya Dunia ambazo zinatoa katikati ya mwaka huu zitakazoeleza mapato kwa kila nchi kwa mwaka 2023. Serikali pia imeendelea kudhibiti mfumuko wa bei na kuifanya nchi yetu kuwa moja ya nchi zenye mfumuko wa bei wa kiwango cha chini katika eneo hili la nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Kiwango chetu cha mfumuko wa bei kimekuwa chini ya 4% na serikali inaendelea kudhibiti ili kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi hayawi magumu katika kila eneo. Aidha, kigezo muhimu kimoja cha uimara wa uchumi wa nchi ni uwezo wake wa kuwa na akiba ya fedha za kigeni. Nchi yetu imejiwekea lengo kwamba iwe inakuwa na akiba hiyo inayotosheleza kuagiza bidhaa kutoka nje kwa miezi 4. Lakini kutokana na utendaji mzuri tumemudu kuwa na akiba inayotosha kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi kwa miezi 4.5. Nchi nyingi hujiwekea lengo la miezi 3 na fedha hizo zinafikia dola za Marekani bilioni 5.4. Katika ukusanyaji wa mapato, Mamlaka ya Mapato Tanzania imeendelea kufanya vizuri katika kipindi cha miaka 3 hii chini ya mwongozo wa rais wetu ambaye alisisitiza kwamba ni vema wakati wa kukusanya mapato wakusanyaji wakawa wanazungumza na wafanyabiashara ili kujua hali yao badala ya kutumia nguvu na kusimamisha biashara zao, pengine katika hali ambapo mtu asingesimamishwa biashara yake angeweza kulipa deni lake. Kwa hiyo uhusiano mzuri unaojengeka kati ya wakusanya mapato wa serikali pamoja na wafanyabiashara umetufikisha mahali pazuri ambapo sasa makusanyo yamefikia shilingi trilioni 24.14 kwa mwaka 2022-2023 kutoka trilioni 18.15 ya mwaka 2020-2021.
Takwimu za mwaka huu zitafika baadaye, lakini tu hali inaonyesha maendeleo yatakuwa mazuri zaidi, kwani kwa mwezi Desemba mamlaka ya kukusanya mapato ilikusanya shilingi trilioni 3.05 ambacho ni kiwango cha juu kupata kukusanywa katika mwezi wowote. Na hali kadhalika tangu mwaka huu wa fedha uanze, wastani wa shilingi trilioni 2.13 zimekuwa zikikusanywa. Hii inaashiria kwamba mwaka huu tutakusanya fedha nyingi zaidi kuliko mwaka uliopita wa fedha. Katika eneo la uwekezaji, katika kipindi cha Machi 2021 hadi Machi mwaka huu, Kituo cha Uwekezaji Tanzania kimefanikiwa kusajili jumla ya miradi 1188 ambayo ilikadiriwa kuwekeza kiasi cha mtaji wa dola za Marekani milioni 15,041 au bilioni 15.041 na kutoa jumla ya ajira 345,464. Kati ya miradi hiyo, asilimia 35 inamilikiwa na Watanzania, 41 wageni na 24 ni ubia kati ya Watanzania na wageni. Aidha, kuna kamati ya kitaifa ya kusimamia uwekezaji, na kamati hii ilitoa idhini ya kusainiwa mikataba ya utekelezaji wa miradi 16. Miradi hiyo yenye hadhi ya miradi mahiri ni pamoja na mradi huu unautaja makusudi, mradi wa Bagamoyo Sugar Limited, mradi wa Kagera Sugar Limited na mradi wa Mtibwa Sugar Estate Limited. Vile vile kuna miradi ambayo imepewa hadhi ya juu zaidi na inaitwa miradi mahiri maalum, na katika eneo hili pia ipo kampuni ya Kilombero Sugar Limited, na pia kuna mradi mwingine wa kilimo cha miwa na kiwanda cha kuzalisha sukari wa kampuni ya Mufindi Paper Mills Limited, kwamba imeamua kuwekeza katika eneo la uzalishaji sukari. Nafahamu nchi yetu imepata changamoto ya sukari, lakini kwa taarifa hizo za uwekezaji kila mtu anaweza akapata picha ya kwamba tatizo hili linakwenda kufikia tamati. Ofisi ya Msajili wa Hazina inayosimamia mashirika na taasisi zote za umma hapa nchini imepata mapato zaidi inayoyakusanya ambayo si ya kodi kulinganisha mwaka 2021 ilipokusanya shilingi trilioni 70 na sasa imefikisha shilingi trilioni 76, sawa na ongezeko la asilimia 8.6. Sababu ya ongezeko hili ni serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuongeza mitaji kwa kiasi cha shilingi trilioni 5.5 katika mashirika kadhaa ya kimkakati kwa maslahi ya taifa. Moja ya mashirika hayo yaliongezewa mtaji ni shirika la umeme Tanzania TANESCO. Aidha, ofisi pia imeongeza makusanyo ya mapato yasiyo ya kodi kutoka bilioni 667 na kufikia trilioni 1 kwa mwaka 2023. Serikali pia imeongeza umiliki wa hisa katika kampuni ya almasi ya Williamson Diamonds kutoka asilimia 25 mpaka 37, na pia katika kampuni kadhaa za madini serikali imesaini mikataba ya kuwa na ubia wa asilimia 16 zisizohamishika. Mtakumbuka tulifanya mabadiliko ya sheria mwaka 2017 ambayo yaliipa serikali haki ya kumiliki mpaka asilimia 16 zisizohamishika. Katika sekta ya madini, katika kipindi cha kuanzia mwezi Machi 2021 hadi Februari 2024, yani mwaka huu, Wizara ya Madini imefanikiwa kuendeleza sekta kwa namna mbalimbali ikiwemo kukusanya maduhuli yatokanayo na ada mbalimbali, mirabaha, faini na penati na kufikisha kiasi cha shilingi trilioni 1.93. Awali mwaka 2021-2022 kiwango hiki kilikuwa shilingi bilioni 591.5, lakini kufikia sasa kiwango hiki kimekuwa kikiendelea na mwaka huu wa fedha mpaka sasa imeshafikisha shilingi bilioni 690.4. Aidha, katika kipindi cha Machi 2021 hadi Februari 2022 mauzo ya madini mbalimbali yalikuwa shilingi bilioni 157.34, lakini kufikia kipindi cha Machi 2023 hadi Februari 2024 mauzo hayo yamefikia shilingi bilioni 476.8. Katika sekta ya kilimo, bajeti imeongezeka kwenye sekta ya kilimo kwa kuzingatia ni sekta inayoajiri watu wengi nchini na ni sekta muhimu hapa nchini.
Serikali imeongeza bajeti kutoka shilingi bilioni 294.16 mwaka 2021/22 wakati Rais Samia akiwa anaingia madarakani hadi kufikia shilingi bilioni 970.78 kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Matumizi ya mbolea nayo yameongezeka kutoka tani 320,233 kwa mwaka wa fedha 2020/21 hadi kufikia tani 580,628 kwa mwaka wa fedha 2022/23. Hali kadhalika bajeti ya maendeleo katika umwagiliaji imeongezeka pia kutoka shilingi bilioni 46.5 mwaka 2021/22 na kufikia bilioni 361.5 mwaka 2023/24. Kama mnavyofahamu pia kuna programu ya vijana ya Jenga Kesho Iliyo Bora, mradi unaoshirikisha mpaka sasa vijana 688 ambao wameanza kilimo biashara katika shamba la Chinangali la pili. Na mradi wa aina hii ni moja ya mifano ya miradi ambayo vijana wanaweza wakatumia fursa hiyo iliyo chini ya sekta ya kilimo. Katika ufugaji na uvuvi pia, kwa miaka mitatu 2021/22 mpaka 2023/24, bajeti ya sekta ya mifugo imekuwa ikiongezeka kwa kasi. Bajeti hiyo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 47.84 na kufikia shilingi bilioni 112.04 mwaka 2023. Katika kipindi cha miaka mitatu pia bajeti ya sekta ya uvuvi imepanda kutoka shilingi bilioni 121.35 na kufikia shilingi bilioni 183.87 kwa mwaka 2023/24. Ili kuhakikisha kwamba serikali inarasimisha shughuli za uvuvi kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Januari 30, 2024, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua zoezi la ugawaji wa boti 160 na vizimba 222 kwa ajili ya makampuni, watu binafsi na vikundi vya wavuvi kupata vitendea kazi hivyo kwa njia ya mkopo usio na riba. Na hivi sasa kama mnavyofahamu, tunajenga bandari maalum ya uvuvi baharini kule Kilwa Masoko. Sekta ya utalii. Kwa sasa hii ndio sekta inayoongoza hapa nchini kwa kuingiza fedha za kigeni na zimefikia dola bilioni 3.37. Hii ni zaidi ya shilingi trilioni 8. Kimsingi sekta hii imemrejeshea shukrani Mheshimiwa Rais kwa juhudi zake binafsi za kutoka ofisini na kwenda kushiriki katika utengenezaji wa filamu ya Tanzania The Royal Tour. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, idadi ya watalii nchini imeongezeka kutoka 922,692 mwaka 2021 walioipatia nchi mapato ya dola za Marekani bilioni 1.31 hadi watalii milioni 1,808,205 mwaka 2023 ambao wameingiza dola bilioni 3.37 nilizozitaja awali. Kwa kuongeza idadi ya watalii wengi baada ya mlipuko wa Uviko 19, Tanzania sasa inashika nafasi ya pili barani Afrika baada ya Ethiopia, na kwa kuongeza mapato makubwa inashika nafasi ya tatu baada ya Morocco na Mauritius. Tanzania imeendelea kutambuliwa pia kimataifa na kupata tuzo mbalimbali. Baadhi ya tuzo hizo ni tuzo ya hifadhi ya taifa ya Serengeti ambayo kwa miaka 5 mfululizo imekuwa hifadhi ya taifa bora barani Afrika. Tanzania pia imekuwa nchi ya 7 miongoni mwa nchi 18 duniani zilizo bora kutembelewa kiutalii kwa mwaka 2022, na hifadhi ya taifa ya Serengeti imeorodheshwa kama eneo maridhawa la kutembelewa mwaka 2023. Na hali kadhalika hifadhi hiyo ya taifa ya Serengeti imeshika nafasi ya 3 ya vivutio bora vya asili duniani kwa mwaka 2023. Aidha, mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro imeshinda tuzo mbili, moja ikiwa The Best of the Best Travelers Choice na Africa's Leading Tourist Destination kwa mwaka 2023. Hizi ni baadhi tu ya tuzo ambazo Tanzania imezipata huku ikiendelea kuongeza idadi ya watalii na mapato. Baada ya eneo hilo la uchumi, fedha na uwekezaji, sasa nakuja kwenye eneo la miundombinu na uchukuzi. Nianze na mradi mkubwa wa reli ya kisasa SGR. Takumbukwa kwamba mara alipoingia madarakani Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliahidi kumalizia ujenzi wa vipande vilivyoanzishwa na serikali ya awamu ya tano sambamba na kuanza kwa ujenzi wa vipande vingine vinavyofuatia. Vipande vilivyokuwa vimeanza ilikuwa Dar es Salaam mpaka Morogoro kilikuwa kimefikia asilimia 83.5, na kipande cha Morogoro kwenda Makutopora kilikuwa kimefikia asilimia 57.57, na vyote vikiwa na jumla ya kilomita 722. Kilomita hizi zinajumuisha kilomita za pembeni zinazosaidia treni kupishana wakati wa safari. Hadi sasa utekelezaji umefikia asilimia 98.9 kwa kipande cha kwanza cha Dar es Salaam hadi Morogoro na asilimia 96.51 kwa kipande cha pili cha Morogoro hadi Makutopora. Na tayari fedha zimeshalipwa kiasi cha shilingi trilioni 6.8 kati ya shilingi trilioni 7.4 zilizotakiwa. Serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ilianzisha ujenzi wa vipande vingine, na vipande hivyo vilivyoanzishwa ilikuwa ni ili kukamilisha reli nzima ya kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Kwa hiyo kilianza cha Makutopora hadi Tabora kilomita 368 na ujenzi wake umefikia asilimia 13.98. Tabora hadi Isaka kilomita 165, sasa ujenzi ni asilimia 5.44, maana yake ukiwa ndio umeanza tu. Na Isaka hadi Mwanza kilomita 341, ujenzi umefikia asilimia 31.07 kwa kuzingatia kwamba wajenzi wameamua wanajenga kutoka Mwanza wakiwa wanarudi wakutane na vipande vingine. Aidha, ujenzi wa awamu ya pili, huu mradi una awamu ya kwanza inatoa reli Dar es Salaam mpaka Mwanza. Awamu ya pili ni kipande cha Tabora hadi Kigoma kilomita 506 na Uvinza hadi Msongati kilomita 367, ikiwa hii ni njia ya kuelekea Burundi. Hii inafanya jumla ya kilomita 1560 za ujenzi wa SGR kutekelezwa ndani ya serikali ya awamu ya sita katika miaka mitatu iliyopita, sawa na asilimia 68.4 ya ujenzi unaoendelea wa mradi mzima. Thamani ya uwekezaji huu imefikia shilingi trilioni 23.3 ukiondoa kipande cha Uvinza hadi Msongati ambacho kipo katika hatua ya manunuzi. Mbali ya ujenzi wa reli, serikali pia inafanya ununuzi wa treni za kisasa ambapo itanunua seti 10, mabehewa ya abiria 89 na mabehewa ya mizigo 1430, ukizingatia mizigo itakuwa ni shehena kubwa inayosafirishwa, na uwekezaji huu una thamani ya dola za Marekani milioni 508.6 sawa na shilingi trilioni 1.2. Ikumbuke kwamba Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kuhakikisha reli hii mpya inayafikia masoko ya nchi jirani za kanda hii ya Afrika Mashariki na Kati, hususan Uganda, Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili kuleta manufaa makubwa katika sekta ya usafirishaji hapa nchini. Na juhudi hizi zinaendelea vizuri, ambapo nchi yetu imeshafanya mazungumzo na kuweka mikataba ya makubaliano kati yake na nchi hizi hususan Burundi pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ili reli hii itoke Tanzania Uvinza iende Msongati na ifike mpaka Kindu nchini Kongo, ikiwa imepitia pia Gitega na kwenye mji wa Bujumbura ndani ya nchi ya Burundi. Bandari zetu zimeendelea kufanya vizuri. Mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA inasimamia bandari zote nchini za maziwa na za bahari, na imezigawanya bandari hizo katika bandari zake kuu sita: tatu baharini Tanga, Mtwara na Dar es Salaam, na tatu za maziwani ambapo kuna Kigoma, kule Ziwa Nyasa na hali kadhalika Ziwa Victoria. Kila bandari hizo nilizozitaja sita inakuwa na mtandao wa bandari zingine ndogo ndogo inazozisimamia. Kwa hiyo ukizungumzia kwa mfano bandari ya Pangani iko chini ya bandari ya Tanga na kadhalika. Bandari za Kilwa kwa mfano zinakuwa chini ya bandari ya Mtwara. Sasa meli zimeongezeka kutoka meli 4318 Machi 2021 na kufikia meli 4762 Februari mwaka huu, sawa na ongezeko la asilimia 10.28. Kiwango hiki cha ukuaji kimsingi ni sawa na wastani wa asilimia 11.79 kwa mwaka. Shehena iliyohudumiwa nayo pia imeongezeka kutoka tani milioni 17.287 mwaka Machi 2021 na kufikia Tani milioni 26.544 Februari mwaka huu. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 37.9. Shehena ya makasha nayo pia imeongezeka, na shehena ya magari nazo pia zimeongezeka, na shehena zinazokwenda nchi jirani nazo zimeongezeka kutoka tani milioni 6.166 Machi 2021 hadi kufikia tani milioni 9.45, na bado fursa ya kuongezeka ipo ikizingatia kwamba nchi zinazotuzunguka zisizokuwa na bandari zinasafirisha mizigo kuingia na kutoka inaofikia jumla ya tani milioni 70. Kwa hiyo bado tuna fursa ya kuchukua mzigo mkubwa. Katika kipindi cha awamu ya sita, serikali ina mambo imeyafanya kuhakikisha bandari zetu zinakaa vizuri. Mojawapo ni ujenzi wa gati maalum linaloweza kuchukua magari 6,000 likiitwa gati namba 0 katika bandari ya Dar es Salaam. Serikali pia imeboresha gati namba 1 mpaka 4 yanayohudumia shehena mchanganyiko, gati namba 5 mpaka 7 yanayohudumia makasha nayo pia yaliboreshwa kwa maana ya kujenga ili liingie ndani zaidi baharini na kuongeza kina. Pia umefanyika ujenzi wa eneo la kutunza makasha yanayoshushwa katika gati namba 5, 6 na 7, na bado serikali itaendelea kufanya hivyo katika gati namba 8, 9 na 11 ambayo ni ya makasha na magati mengine, na hatimaye kujenga pia kituo cha kupokelea mafuta ya petroli pamoja na mafuta ya kula. Katika usafiri wa anga, serikali imeendelea kuliimarisha shirika la ndege Air Tanzania kwa kuwekeza zaidi, ikiwemo kununua ndege ili kulifanya limudu kutoa huduma na kuchochea ukuaji wa sekta zingine za kiuchumi. Katika miaka mitatu ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan zimenunuliwa ndege 5, ambapo 3 kati ya hizo ni za masafa ya kati, zikiwepo Airbus 2 pamoja na Boeing 1, Boeing 737, na hali kadhalika ndege ya mizigo ya Boeing 767 na ndege nyingine Dash 8 Q400. Zote zinaendelea kutoa huduma pamoja na ndege 8 zingine ambazo Mheshimiwa Rais alizikuta. Aidha, tuna ndege zingine mbili ambazo serikali ilishafanya malipo na zipo katika hatua mbalimbali, ambapo Boeing 737 Max 9 ipo katika hatua ya makabidhiano na ndege nyingine ya Boeing 787 maarufu kama Dreamliner bado ipo katika hatua za uundwaji kiwandani. Hivyo basi, shirika letu la ndege sasa lina jumla ya ndege zinazoweza kuhudumia abiria pamoja na mizigo, ndege 12 pamoja na ndege moja ya mizigo, na zinahudumia vituo 24 kutoka vituo 19 ambapo rais alipoingia alivikuta. Kwa ujumla wake, shirika letu la ndege limeongeza abiria kutoka 537,155 mwaka 2021 na kufikia 1,070,734 kwa mwaka huu, na mizigo imetoka kwenye tani 1290 hadi kufikia 3561, na imefanya miruko ya ndege 10,555 mwaka 2021, lakini sasa imefikia miruko 17,198. Katika eneo la miundombinu, ujenzi wa barabara, nchi yetu imeendelea kujenga barabara, na Wizara ya Ujenzi ndiyo wizara ambayo ina jukumu la kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata huduma za ujenzi wa barabara, hali kadhalika na viwanja vya ndege na madaraja, na imefanikiwa kukamilisha miradi 25 ya barabara yenye urefu wa kilomita 1198.5. Katika kipindi hicho jumla ya barabara 57 zenye urefu wa kilomita 3794 pia zipo katika hatua mbalimbali. Hali kadhalika miradi ya ujenzi wa madaraja makubwa 8 imekamilika. Aidha, miradi mitano ya ujenzi wa madaraja inaendelea na ipo katika hatua mbalimbali. Miradi hiyo inajumuisha mradi wa daraja kubwa linalounganisha mji wa Mwanza pamoja na Geita la liitwalo Magufuli, daraja la Kigongo Busisi. Serikali ya awamu ya sita inatekeleza mradi wa viwanja vya ndege pia, na katika viwanja hivi ambavyo vinajengwa kwa kutumia wakala wa ujenzi wa barabara nchini TANROADS, upo uwanja wa ndege wa Msalato ambao utakuwa uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji wetu mkuu wa Dodoma. Barabara za mijini na vijijini, kama mnavyofahamu, Barabara kubwa zinakuwa chini ya TANROADS, lakini barabara ndogo zinakuwa chini ya TARURA ambayo hufanya kazi kutokea TAMISEMI. Katika serikali hii ya awamu ya sita kwenye miaka 3 kumekuwa na bajeti ambayo imeboresha miundombinu hii chini ya TARURA na kufikia jumla ya shilingi trilioni 2.53 katika kipindi hicho. Fedha hizi zimewezesha ujenzi wa barabara za lami za kilomita 819.22. Utaona si namba kubwa kama za TANROADS kwa sababu ya ujenzi wa barabara hizi katika maeneo ya vijiji, ambapo kuna mtandao mpaka sasa wa barabara hizo za lami vijijini ambao umefikia kilomita 3224 kutoka 2404 iliyokuwepo awali. Kwa upande wa barabara za changarawe kuna jumla ya kilomita 11924 na zimejengwa na kuongeza mtandao wake kutoka kilomita 29183 na sasa kufikia kilomita 41107.52. Kumekuwa pia na ujenzi wa madaraja mengi nchini ikiwemo kutumia teknolojia ya mawe kujenga madaraja hayo. Aidha, TARURA imepokea wito wa Mheshimiwa Rais ambao aliutoa tangu ameingia madarakani wa kutumia teknolojia mbadala ya kujenga barabara. Na TARURA wamefanya majaribio na teknolojia moja ya EcoRoads na yameonyesha mafanikio makubwa katika eneo la kilomita 22 ambapo ilifanyiwa majaribio. Hili lilikuwa eneo lililochaguliwa mahususi kwa kuwa ni eneo korofi na ilikuwa lengo ni kupima iwapo teknolojia hiyo inaweza kuhimili changamoto za eneo hilo korofi la barabara, na mafanikio yalipatikana. Uzalishaji wa umeme. Serikali inatekeleza mradi mkubwa wa kihistoria wa kuzalisha umeme kwa kutumia nguvu za maji kwenye bwawa la Mwalimu Julius Nyerere. Mradi huu utakuwa na vinu 9 vyenye uwezo wa kutoa megawati 235 kila kimoja, hivyo kufanya jumla ya megawati 2115. Ikumbukwe kwamba kabla ya mradi huu nchi yetu ilikuwa kutumia vyanzo mbalimbali vilivyoenea nchi nzima, tulikuwa tunatoa megawati 1911 tu. Tunakwenda kuongeza 2115. Wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, ujenzi wa bwawa hili ulikuwa umefikia asilimia 33 tu. Hivi leo umefikia asilimia 96.28. Kinu namba 9 kimewashwa na kuingiza megawati 235 kwenye gridi ya taifa, na mwezi huu kabla hujaisha tunatarajia kinu namba 8 kitawashwa na baada ya muda mfupi kitafuatia kinu namba 7. Kuna miradi mingine pia ya kujenga njia za kusafirisha umeme. Umeme una uzalishaji, una usafirishaji na usambazaji. Katika kusafirisha, mwongozo uliopo wa serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha umeme unasambazwa nchi nzima na kufika katika mikoa iliyopo mipakani, na hivyo kuunganisha njia yetu ya umeme na nchi za Uganda, Zambia na Kenya. Hii itatoa fursa kwa nchi yetu kuuza umeme katika nchi zingine. Njia ya umeme itakayotuunganisha na Kenya itatufikisha Ethiopia, Sudani na hatimaye Misri. Na njia itakayotuunganisha kupitia Zambia itatufikisha katika nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Aidha, chini ya TANESCO miradi mingine pia inaendelea ya kuongeza vyanzo vya umeme kwa sababu nchi yetu ina lengo la kufikia megawati 10,000 ifikapo mwaka 2035. Hali kadhalika, wakati uzalishaji na usambazaji ukiendelea, miradi ya kuhakikisha vijiji vyetu nchini vinapata umeme inaendelea chini ya wakala wa nishati vijijini REA, ambayo mpaka sasa imeunganisha jumla ya vijiji 5481 na kufikisha vijiji sasa 11843 sawa na asilimia 96.14 ya vijiji vyote 12318 vilivyopo hapa nchini. Hali kadhalika vitongoji vimepata umeme pia, ambapo vitongoji 5562 vimefikishiwa huduma hii ya umeme hadi sasa na kufikia idadi ambavyo vimeshapata umeme kuwa 32750 sawa na asilimia 51 ya vitongoji vyote vilivyopo nchini. Maji. Lengo la serikali ni kufikia kiasi cha upatikanaji wa maji asilimia 85 vijijini na asilimia 95 mijini. Katika kufikia malengo haya, ndani ya miaka 3 iliyopita, jumla ya miradi 1633 ya usambazaji maji imekamilika na kuanza kutoa huduma kwa wananchi waishio katika vijiji 2534. Hivi sasa Jumla ya vijiji 9259 kati ya vijiji 12318 vilivyopo nchini vinapata maji sawa na asilimia 75.2. Kwa upande wa mijini kuna jumla ya miradi 213 ya usambazaji maji na usafi wa mazingira ambayo imefikisha huduma kwa wakazi milioni 6.236. Huduma za kijamii. Katika huduma za kijamii tunaanza na huduma muhimu ya afya. Uwekezaji katika sekta ya afya kupitia mamlaka za serikali za mitaa. Kama mnavyofahamu, mamlaka za serikali za mitaa ya TAMISEMI kule kwenye halmashauri zetu ndiko zahanati na vituo vya afya viliko na ndio wasimamizi, pamoja na hospitali zinazokuwa chini ya halmashauri. Na wizara yetu ya afya, mbali ya kusimamia sekta ya afya kiujumla katika nchi yetu, inasimamia hospitali za rufaa za mikoa ambazo ni 28 kwa upande wa Tanzania bara, pamoja na hospitali zingine kuu zilizopo katika ngazi za kitaifa. Tuna hospitali 28 kwa sababu Dar es Salaam ina hospitali za rufaa za mikoa 3. Katika kipindi hiki cha miaka 3, sekta ya afya imepokea shilingi bilioni 916.6 ambazo zimefanya yafuatayo. Kama nitataja kwa uchache, yako mengi sana. Kuna ujenzi na uendelezaji wa hospitali mpya za halmashauri 127, ambapo kati ya hizo hospitali 25 zimeanza kujengwa katika kipindi hiki cha awamu ya sita. Ukarabati wa hospitali kongwe 50 za halmashauri, ujenzi wa vituo vya afya 367, ukamilishaji wa majengo ya zahanati 980, ujenzi wa majengo 83 ya kutoa huduma za dharura, majengo 28 ya huduma za wagonjwa mahututi na ujenzi wa kituo cha kutibu magonjwa ya mlipuko. Aidha, kuna ujenzi wa mitambo 21 ya kuzalisha oxygen, ujenzi wa nyumba za watumishi 270 ili kuhakikisha wanakaa karibu na maeneo ya kutolea huduma za afya kwa ajili ya dharura, ununuzi wa vifaa vya tiba zikiwemo mashine za mionzi ya X za kidijitali kwa ajili ya watumishi wa kada mbalimbali za afya 17137 na ununuzi wa magari ya wagonjwa. Kwa ujumla wake, kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya, serikali imenunua jumla ya magari ya kubebea wagonjwa 727, ambapo hadi sasa 327 yameshapokewa na kusambazwa nchini. Lakini pia serikali ya awamu ya sita imeongeza fedha za ruzuku ya kununulia dawa kutoka Bohari Kuu MSD, ambapo mwaka 2021/22 ilikuwa shilingi bilioni 29.3, lakini kufikia mwaka wa fedha 2022/23 ilikuwa bilioni 120.8. Kuanzia Julai mwaka jana hadi Februari mwaka huu tayari serikali imeshatoa shilingi bilioni 74.5 na inaendelea kutoa fedha zaidi kuhakikisha wananchi wanapata dawa kama inavyostahili. Aidha, serikali ya awamu ya sita imefanya uwekezaji mkubwa katika miundombinu ya kutolea huduma za afya, ambapo vituo vya kutolea huduma za afya vimeongezeka kutoka vituo vya kutolea huduma za afya, nikimaanisha hospitali, zahanati, kutoka 8549 mwaka 2021 kufikia vituo 9610 mwezi Machi, mwezi huu tuliopo sasa hivi. Hii ni ongezeko la vituo vya kutolea huduma za afya 1061 sawa na asilimia 12.4. Pengine ningetaja mgawanyo ili tupate picha. Kwa hiyo sasa hali ni kama ifuatavyo kufikia mwezi huu Machi. Nchi yetu ina zahanati 7999, ina vituo vya afya 1170, hospitali za halmashauri 172, hospitali zenye hadhi ya wilaya 181, hospitali za rufaa za mikoa nilizotaja awali 28, hospitali zenye hadhi ya mikoa 36, hospitali za rufaa za kanda ziko 5, hospitali zenye hadhi ya kikanda ziko 12, tuna hospitali maalum 6 na tuna hospitali moja ya taifa. Kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanyika katika kuboresha huduma za kibingwa na wabobezi, nchi yetu sasa kwa mara ya kwanza imevutia wagonjwa kutoka nchi za nje. Kwa mwaka 2023 idadi ya wagonjwa kutoka nje ya nchi waliokuja kutibiwa hapa nchini ilikuwa 6931 ikilinganishwa na wagonjwa 75 mwaka 2021. Wagonjwa hawa wanatoka katika nchi za Komoro, Malawi, Burundi, Zambia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uganda, Zimbabwe na Kenya. Wagonjwa hao walihudumiwa katika hospitali sita ambazo ni Hospitali ya Taifa Muhimbili, Taasisi ya Saratani Ocean Road, Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Taasisi ya Mifupa Moi na hospitali binafsi za Aga Khan na Saife zilizopo Dar es Salaam. Katika eneo la huduma za jamii tunafika katika elimu. Bajeti ya sekta ya elimu imepanda kutoka shilingi trilioni 4.72 mwaka 2020-2021 kufikia trilioni 5.98 kwa mwaka wa fedha tuliopo hivi sasa. Aidha, bajeti ya mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu imepanda kutoka shilingi bilioni 464 na kufikia bilioni 786 mwaka 2023-2024. Na hivi sasa wanufaika wameongezeka kutoka 142,170 miaka mitatu iliyopita, na sasa wanafunzi wa elimu ya juu wanaopata mikopo ni 220,278. Serikali pia imeongeza fursa mbalimbali za elimu ya juu ikiwemo elimu ya sayansi na ufundi kupitia mradi wa elimu ya juu. Mradi huu unaitwa mradi wa elimu ya juu kupitia mradi kwa mageuzi ya kiuchumi. Na serikali imepata mkopo wenye riba nafuu kutoka Benki ya Dunia wa dola 425 sawa na shilingi bilioni 972. Vyuo vikuu pia vinajenga campus katika mikoa ya pembezoni ili kuhakikisha wananchi wanafikishiwa huduma ya elimu ya juu. Serikali ya awamu ya sita inaendelea kufanya maboresho katika kuimarisha utoaji wa elimu ya msingi na sekondari pia, ambapo kwa kipindi cha miaka miwili jumla ya shilingi trilioni 1.29 zilitolewa kupitia miradi mbalimbali kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu. Kumbukwe elimu ya msingi katika nchi yetu inayojumuisha elimu ya awali pamoja na sekondari inatolewa bure kwa wananchi. Na katika kuimarisha elimu ya awali na msingi, serikali imejenga shule za msingi mpya 302 ili na hii ni mbali ya miradi mingine ambayo ilikuwa inaongeza madarasa katika shule ambazo tayari zipo. Kwenye upande wa elimu ya sekondari halikadhalika, serikali imetoa shilingi bilioni 837 kupitia vyanzo mbalimbali kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya shule za sekondari. Aidha, katika kipindi hicho serikali imeajiri walimu 37,473 ili wahudumie shule za msingi na sekondari. Kuna swala muhimu ambalo tumekuwa tukilizungumza hivi karibuni katika eneo hili la huduma za jamii, ambapo serikali imeeleza kwamba inafanya hivyo ili kuhakikisha Watanzania hawa wanafikia kama Watanzania wengine ubora wa maisha unaojali mipango ya kitaifa na ya kimataifa. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, serikali ilichukua uamuzi wa kuliokoa eneo la hifadhi ya Ngorongoro baada ya kilomita za mraba 3700 kuathirika na shughuli za kibinadamu kati ya kilomita 8292 sawa na asilimia 45. Uamuzi huu ulichukuliwa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye si tu kwamba aliona madhila wanayopata wananchi wale na maisha ya hatari wanayoishi, lakini pia alichukua uamuzi wa kutenga eneo la pori lililokuwa likitunzwa na serikali na kutoa eneo hilo kwa ajili ya wananchi kujengewa makazi mapya. Kwa hiyo katika mpango huu inajumuisha uhamaji wa hiari kutoka Ngorongoro na kwenda eneo lolote la nchi, hususan katika eneo la Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Serikali imetenga pia maeneo mengine katika wilaya za jirani na Handeni, Kilindi na Simanjiro. Kilindi iko mkoani Tanga, Simanjiro ina eneo la Kitwai, ambapo yote yanaungana na eneo la Msomera na kufanya makazi makubwa ya watu wanaotarajiwa kuondoka kutoka Ngorongoro. Hadi kufikia tarehe 19 Machi ya mwaka huu, jumla ya kaya 1195 zenye watu 7378 na mifugo yao 33,062 zilikuwa zimeshahama kwa hiari, na kaya 1079 ndizo zilikwenda Msomera. Kaya zingine 116 ziliamua kusambaa katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu zaidi ya 8. Naomba kusisitiza vizuri sana, hili ni zoezi la hiari na si vinginevyo, na wananchi wanafanya maamuzi kwa hiari yao wenyewe wakizingatia ugumu wa maisha wanaoishi ndani ya eneo la hifadhi, maisha ambayo yana masharti, na wakipima na ubora wa maisha mapya wanaokwenda kuanzishiwa katika eneo la Msomera. Serikali inapohamisha wananchi hawa inatoa fidia ya mali mtu aliyokuwa nayo ndani ya Ngorongoro, inatoa usafiri wa familia yake na mali zake hadi Msomera, na pale Msomera inampatia nyumba mpya ya vyumba vitatu kwenye eneo la ekari 2.5, inampatia mwananchi huyo shamba la ekari 5, na hii inatoa na hati. Na pia serikali imeweka malisho ya mifugo, eneo la kunyweshea maji, majosho ya kuoshea mifugo, mnada wa kisasa na vituo vya kuuzia maziwa kwa wale ambao wanafuga ng'ombe na wanahitaji kufanya biashara ya maziwa. Na pia serikali inajenga vituo vya afya, shule, barabara, umeme na mawasiliano ya simu ambayo tayari yameshawekwa. Takumbuka wakati fulani tulifanya mkutano na waandishi wa habari pale tukitumia mawasiliano ambayo tayari yameshasimikwa na serikali. Katika eneo la katiba na sheria, serikali yetu imeweka mkazo maalum katika suala la haki, ambapo kwanza imeanzisha kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, ambapo hadi kufikia Januari mwaka huu ilikuwa imesaidia wananchi 415,280 katika halmashauri 42 za mikoa 6 hapa nchini. Na hali kadhalika wafungwa na watu waliokuwa mahabusu waliohitaji msaada wa kisheria 7166 walipewa msaada huo bure. Vile vile serikali imehamasisha na kuandikisha mashirika 256 ambayo yanatoa msaada wa kisheria bila kuwatoza gharama wananchi. Aidha, serikali imeongeza mawakili kutoka 381 waliokuwepo mwaka 2021 hadi 663 pamoja na waendesha mashtaka kutoka 783 hadi 1095 ili kuhakikisha haki inapatikana katika nchi yetu. Kutokana na umahiri wa serikali katika kuhakikisha nchi yetu inakuwa na utawala wa kisheria na inafuata haki, Tanzania imefanikiwa kuwa mwenyeji wa mikutano ya kikanda na kimataifa ya masuala haya ya sheria na haki za binadamu, na mojawapo ilikuwa kikao cha 77 cha Kamisheni ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, na hivi majuzi mkutano wa mawaziri wa sheria wa nchi za Jumuiya ya Madola umefanyika Zanzibar mwezi huu wa tatu. Lakini pengine mafanikio ya kipekee ambayo siwezi kuacha kuyataja katika eneo hili ni yale yaliyopatikana kupitia ofisi ya wakili mkuu wa serikali ya kuokoa fedha za nchi katika kesi mbalimbali za madai ndani na nje ya nchi. Kati ya Machi 2021 hadi Februari mwaka huu, serikali imeokoa kiasi cha shilingi bilioni 860.6 ambazo zingepotea kama serikali isingesimama kidete kujitetea mahakamani. Katika sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, sekta ambayo inatuhusu karibu wote tuliokaa humu ndani, tangu serikali ya awamu ya sita ingie madarakani Machi 2021, kumekuwa na uhuru mkubwa wa kujieleza na kutoa maoni kwa njia mbalimbali, kama vile kupitia vyombo vya habari na majukwaa mbalimbali ya kuhabarisha umma. Kwa amri ya Mheshimiwa Rais, serikali iliyafungulia na kuyapa leseni mpya za uchapishaji magazeti ya Mwanahalisi, Mawio, Mseto na Tanzania Daima yaliyokuwa yamefungiwa kwa muda mrefu. Wakati serikali ya awamu ya sita inaingia madarakani Machi 2021, kulikuwa na machapisho 266, na kutokana na uhuru uliopo sasa tuna jumla ya machapisho 351 yakiwa na leseni, ongezeko la machapisho 87, ingawa kiukweli kutokana na sababu mbalimbali si yote ambayo yameanza kuchapishwa. Baada ya sheria ya huduma za habari kupitishwa mwaka 2016, wadau walikuwa na maoni tofauti ambayo yalipelekea mabadiliko kadhaa kufanyika na hatimaye sheria ya huduma za habari sura 229 na kanuni zake zilifanyiwa marekebisho. Sheria ilipofanyiwa marekebisho Juni 2023, serikali iliruhusu wadau pia kutoa maoni yao kuhusu kanuni ziwe namna gani. Na baada ya utaratibu huo kukamilika, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya sekta ya habari alizisaini kanuni hizo Januari mwaka huu na zikachapishwa katika gazeti la serikali mwezi Februari mwaka huu. Serikali pia inaendelea na ukamilishaji wa hatua mbalimbali muhimu za utekelezaji wa sheria hii, ikiwemo uundaji wa bodi ya ithibati ambayo ndiyo itakayowezesha uundwaji wa Baraza Huru la Vyombo vya Habari na mfuko wa mafunzo kwa waandishi wa habari. Marekebisho haya yameondoa pia haya yaliyofanyika mwaka jana mwezi wa sita, yameondoa waandishi wa habari katika makosa yanayohusiana na kashfa za kijinai, makosa ambayo kwa kawaida Huangukia katika mashauri ya madai. Vile vile adhabu kwa wamiliki wa mitambo ya uchapishaji ambao katika hali ya kawaida hawana uwezo wa kudhibiti maudhui yanayochapwa katika mitambo yao nayo imeondolewa. Wizara inaendelea na kazi ya kuboresha sera ya habari na utangazaji ambayo ni ya muda mrefu toka mwaka 2003 ili iendane na hali ya sasa. Vile vile kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya Januari mwaka jana, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye aliteua kamati ya wataalamu kutoka kwenye sekta hii ili kufanya tathmini ya hali ya utendaji na uchumi kwenye vyombo vya habari nchini, na hatimaye kazi hiyo ilikamilika mwezi Januari mwaka huu. Kamati hiyo imeshawasilisha ripoti yake kwa Mheshimiwa Waziri na hatua iliyobaki ni kuifikisha kwa Mheshimiwa Rais na kusubiri maelekezo yake, yani namna gani serikali inataka kutoa ushirikiano katika kuikomboa sekta ya habari hapa nchini kutokana na hali ngumu inayoikabili kufuatia uwepo wa teknolojia ambayo imehamishia vitu vingi kwenye mtandao na changamoto zilizoibuka wakati wa Uviko 19. Katika kuboresha mawasiliano, serikali ya awamu ya sita iko katika hatua za mwisho za kuandaa mkakati wa mawasiliano wa taifa. Pia mkakati huu wa mawasiliano wa taifa una lengo la kuhakikisha kuwa wadau katika sekta zote wanapata taarifa za kutosha na wanashiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya nchi wakiwa wana habari ya kile kinachostahili. Mkakati huu ni wa miaka 5 na utatekelezwa na serikali kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo. Serikali pia chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imefanya operesheni ya anwani za makazi ambapo hadi sasa jumla ya anwani 12,810,353 zimeshasajiliwa. Serikali pia kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, yani UCSAF, imefanikiwa kupata fedha za kiasi cha shilingi bilioni 126 kwa ajili ya ujenzi wa minara 758 ambayo itasambaa katika kata 713 nchini ili kuwezesha wananchi kuweza kupata mawasiliano ya simu bila vikwazo. Inakadiriwa wananchi milioni 8.5 watafaidika. Mkongo wa Taifa pia umeongezwa mtandao wake wa ujenzi ambapo sasa unafikia wilaya 67 nchini kutoka 36 zilizokuwepo mwaka 2021. Mkongo huu sasa utakuwa na wigo wa kilomita 3000 na umeongezwa nguvu zake mara 10 zaidi ya ulivyokuwa awali. Serikali pia imeongeza idadi ya wataalamu wa TEHAMA kutoka 365 hadi 1473 na pia imekamilisha utafiti kuhusu mwongozo wa Tanzania ya uchumi wa kidijitali wa mwaka 2023 kwa kushirikiana na Umoja wa Ulaya. Serikali pia inajenga mifumo mikuu mitatu. Mfumo wa utambuzi kidijitali wa jamii namba. Jamii namba itawezesha kila mwananchi kutambulika popote anapokwenda anapohitaji huduma. Mfumo wa utambuzi wa wateja ambao utatumiwa zaidi na taasisi za kifedha na mfumo wa ubadilishanaji taarifa kati ya sekta za umma na binafsi. Niseme tu kwamba mara kwa mara Rais amekuwa akisisitiza nchi yetu inapaswa kuendana na teknolojia ya kisasa, akisema mifumo inapaswa kusomana, mifumo iliyopo kwenye maeneo mbalimbali ya huduma za kijamii isomane. Mathalan, sasa hivi idara ya mahakama, jeshi la polisi, zote zinaweka kazi zao katika mifumo. Ndivyo hivyo ilivyo pia katika sekta ya afya, sekta ya elimu, utendaji serikalini. Hii yote ni mwongozo wa rais wetu kwamba tufike mahali nchi yetu iendane na dunia ya kisasa badala ya kubaki nyuma. Kwa hiyo wizara inayosimamia TEHAMA imeamua kujikita katika eneo hilo, na ndio maana kuna mradi maalum kabisa wa kuifanya Tanzania ya sasa iweze kufuata teknolojia ya kidijitali iliyopo. Serikali pia katika eneo hilo imefanikiwa kutunga sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi ya mwaka 2022 na hatimaye kuanzisha tume ya ulinzi wa taarifa binafsi. Bado tume hii inajipanga na itahakikisha wananchi wanafahamu majukumu yake ni nini na faida zake ni nini. Aidha, mwaka 2021 Tanzania ilishika nafasi ya pili barani Afrika kwa ubora wa usalama mtandaoni kwa mujibu wa ripoti inayoitwa Global Cyber Security Index ambayo hutolewa na shirika la mawasiliano la kimataifa ITU kila baada ya miaka 3 kwa dunia nzima. ITU ilizifanyia tathmini nchi 182 na Tanzania ilishika nafasi ya 37 na kuyapita baadhi ya mataifa makubwa yaliyoendelea.
Chini ya wizara inayosimamia TEHAMA, serikali imeanzisha kitengo cha usalama wa mawasiliano na teknolojia ya habari ili kuhakikisha taifa linabakia salama. Katika hifadhi ya jamii kuna mambo mengi, lakini nataka kuelezea moja. Mheshimiwa Rais katika miaka yake mitatu amefanya mengi makubwa, lakini moja kubwa ilikuwa ni kutambua deni la michango ya watumishi wa serikali chini ya uliokuwa mfuko unaoitwa PSPF kabla ya Julai 1999. Deni hilo lilitokana na mfuko kulipa wastaafu waliokuwa watumishi wa serikali kuanzia mwaka 2004 kwa muda wote wa utumishi wao serikalini, lakini bila wao kuwa wamechangia kutokana na mabadiliko yaliyokuja katika mfumo na kuacha mfumo wa zamani. Deni lilifikia shilingi trilioni 4.6 wakati rais ameingia madarakani na mfuko uliumba. Hivyo Disemba 2021, ikiwa ni miezi takriban 9 toka rais wetu aingie madarakani, alilitatua tatizo hilo kwa kutoa hati fungani ya kiasi cha shilingi trilioni 2.17 na kuokoa hali ya hifadhi ya jamii na hatimaye PSSSF kusimama kama ilivyo hivi leo. Eneo la mwisho katika taarifa yetu ya leo ni uhusiano wa kimataifa, ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kuhakikisha hadhi ya Tanzania inadumu na kubakia mahali inapostahili. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya ziara chache za kitaifa na kikazi, lakini za kimkakati na zenye malengo mahususi kwa maslahi ya nchi. Mheshimiwa Rais alihudhuria pia mikutano ya kimataifa kama mikutano inayoshughulika na mambo ya tabia nchi, ambapo alihudhuria uliokuwa Misri na baadaye mwaka jana amehudhuria uliofanyika Dubai katika Muungano wa Falme za Kiarabu. Rais wetu pia amehudhuria mikutano ya kikanda katika kanda ya EAC na SADC ili kutetea maslahi ya nchi yetu. Ziara hizi zimepatia fursa nyingi nchi yetu pamoja na fedha za kuiweka katika hali nzuri zaidi kidiplomasia, kisiasa na kiuchumi na kufaidika pia katika mambo mengine ya siku zijazo. Mheshimiwa Rais alianza kazi yake hii kwa kuhakikisha kwanza anaimarisha uhusiano na jirani zetu. Hivyo alianza kwa kuzitembelea nchi zetu za jirani katika mtiririko ufuatao, wale ambao mtakumbuka. Alianza na Kenya, akaenda Uganda, alafu Burundi na Rwanda. Tayari ameshazitembelea Kongo, Msumbiji, Malawi na Zambia. Nchi yetu inapakana kwenye mipaka ya nchi kavu na nchi 8. Zote ameshazitembelea kuhakikisha tunakuwa nazo katika uhusiano mzuri. Aidha, amefanya pia ziara zingine katika nchi kadhaa duniani, kwa kutaja chache: Marekani, Uchina, Misri, Oman, Qatar, India na hivi karibuni alikuwa Indonesia na pia Norway. Juhudi hizi za rais wetu zimeipa Tanzania hadhi ya kuwa mwenyeji wa mikutano na vikao vya kimataifa ikiwemo kongamano la wanawake katika biashara ndani ya eneo huru la biashara Afrika fanyika mwezi Disemba mwaka jana, mkutano wa kimataifa wa mifumo ya chakula Afrika, mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu mtaji wa rasilimali watu na mkutano wa mawaziri wa Afrika unaosimamia masuala ya fedha na jinsia, pamoja na mikutano ile miwili niliyoitaja wakati nikizungumzia sheria na katiba. Hali kadhalika nchi yetu imepokea wageni wengi kutoka nchi mbalimbali wa ngazi za marais na mawaziri wakuu. Ulinzi wa amani kimataifa. Kufuatia uongozi thabiti wa Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita, nchi yetu imeendelea kutoa mchango katika ulinzi wa amani chini ya Umoja wa Mataifa na jumuiya za kikanda kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Jukumu hili limeongeza sifa za nchi yetu kimataifa, kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kijeshi na nchi mbalimbali na kulipa jeshi letu uzoefu wa kimataifa. Hivi sasa wanajeshi wa Tanzania wanalinda amani katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Mpango huu unaitwa SAMI DRC. Nchi yetu pia ipo Msumbiji kupitia SADC katika operation inayoitwa SAMIM, na pia nchi yetu ina wanajeshi wake Lebanon na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Katika usalama wa raia, nikimalizia taarifa yangu leo, ili kuhakikisha jeshi la polisi linafanya kazi kwa weledi likiwa na vitendea kazi, Mheshimiwa Rais aliongeza bajeti yake kutoka shilingi bilioni 565 mwaka 2021 hadi bilioni 798 mwaka 2023/24 huu tuliopo. Hivyo basi, katika ongezeko hilo la bajeti limewezesha jeshi letu la polisi kupata magari 290 na pikipiki 105 mbali ya vifaa vingine vya kazi. Na aidha imefanikiwa kujenga vituo 18 vya polisi ili kuongeza huduma kwa wananchi. Jeshi letu la polisi pia limejenga majengo 20 ya madawati ya jinsia na watoto. Na katika kupambana na tatizo la ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto, polisi imeanzisha madawati 420 nchini kote. Na ili kupambana na tatizo la uzagaaji wa silaha ndogo ndogo na nyepesi, jeshi letu la polisi limefanikiwa kupokea silaha 1785 ambazo zilisalimishwa pamoja na risasi 262 na limeteketeza jumla ya silaha 11438. Kama nilivyodokeza awali, serikali imefanya mambo mengi, ni vigumu kueleza yote, lakini niliona nigusie haya ambayo ni muhimu kuyataja, lakini bado kuna mengine mengi. Baada ya taarifa hiyo, nakaribisha maswali.